Hai mtazamaji wa kipindi cha Elimika, ni siku nyingine na wasaa mwingine huko na mimi Madam Sophie katika kipindi hiki cha Elimika. Leo tuko na mada yetu ambayo inasema ni mambo gani ambayo mwanamke hapaswi kumwambia mumewe. Usiondoke wala usibanduke, tuko na dada yetu mpendwa Bi Habiba aka Kungwi. Kwa hiyo usikose, tupate mapumziko mafupi, tutarejea. Mtazamaji, tumerejea tena katika kipindi hiki na leo mada yetu kuu mezani ni namna ambayo ni mambo ambayo hupaswi kumwambia mume wako wewe mwanamke. Niko na Kungwi hapa. Kungwi, mambo vipi?
Poa Madam Sophie, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, naona leo umependeza, mambo sio mabaya.
Mashallah, asante.
Hivi ni kitu gani ambacho leo umeenjoy siku nzima tangu imeanza?
Yaani siku ya leo niko na vibe kwa sababu nimeamka na mama wenye nyumba zao.
Ewa. Haujawahi kupoa Kungwi. Kwa hiyo unajua mambo yako mengi ambayo mwanamke hapaswi kumwambia mume. Yaani unakuta wanawake wengine wanalopoka lopoka tu.
Kweli kabisa.
Wewe unaichukuliaje hii mada? Labda una vitu vingi vya kutuambia.
Yaani hii mada msikilizaji hatakiwi kukosa hata kidogo, yani hata chembe ya neno halipaswi kumpita.
Sasa hapo hapo kabla hujasema kitu chochote, labda mimi niseme kuna vitu vingi ambavyo mwanamke hapaswi kumwambia mume wake. Sawa, unatakiwa uwe mkweli, muwazi kwa baadhi ya vitu, lakini kuna vitu ambavyo wewe mwanamke ukimwambia mumewe, yaani vinamkera.
Na pia vinaharibu mahusiano.
Vinaleta udhaifu fulani. Na kitu cha kwanza ambacho mwanamke hapaswi kumwambia mume wake ni idadi ya wanaume ambao wamewahi kukutana nao kabla hajawahi kuwa na mahusiano. Sasa wewe jambo kama hilo unalionaje? Idadi ya wanaume unazungumzia nini hapo?
Ya, kwa faida ya watazamaji, yani mwanamke ambaye umeolewa au wewe mdada ambaye unatarajia kuolewa, hutakiwi kutaja ni nini?
Hutaki kusema idadi ya wanaume.
Idadi ya wanaume ambao umekutana nao au idadi ya wanaume ambao ulikuwa nao, ulikuwa na mahusiano kabla ya huyo mume wako. Kwa sababu
So kwamba unakuwa na mtu kwamba mume wako anakuuliza hivi, mke wangu kabla ya mimi uliwahi kuwa na wanaume wangapi? Anaanza kukuambia mimi nilikuwa na huyo mwanaume. Kwanza alikuwa mzuri. Yaani yeye alikuwa handsome. Sijui alikuwa ananipa hela. Mara nikaachana naye yani ukimwambia idadi ya inakuwa haisound vizuri.
Kweli kabisa, kwa sababu mwanaume siku zote huwa anaamini kuwa mwanamke ni wa kwake peke yake. Yaani haijalishi wewe umetokea wapi, ila mwanaume huwa anaamini huyu mwanamke ni wa kwangu peke yangu.
Ni wa kwangu.
Kwa hiyo unavokuja wewe sasa unamwambia basi mimi nilikuwa na fulani, si tukapigana tukaachana, sijui mwingine akanipora mkoba. Yaani pale unapunguzia
Unaonekana kama like muhuni hivi.
na unapunguza mapenzi kwake. Ajua, kumbe huyu mke wangu ndio hivi.
Mwanamke muhuni huyo hata.
Kwa hiyo wewe mwanamke sasa na wewe mdada ambaye unatarajia kuolewa, haijalishi ulipitia mikasa mingapi, hutakiwi kumwambia mume wako idadi ya wanaume ambao ulikutana nao, hata ikiwa kwenye story.
Sasa Kungwi, kwa mfano imetokea mimi labda mume wangu ameniuliza hivi akaniuliza labda baby, vipi ushawahi kuwa na wanaume wangapi? Nimjibu nini labda ninachotakiwa kumwambia?
Hupasi kumwambia, utamwambia mwanaume wangu wa kwanza ni wewe. Najua atacheka, huenda akacheka, utamwambia ni wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza. Kama hata mimi unaambia, mimi nakujua wewe, kama kuna wengine wewe unajua mimi sifahamu. Kwa hiyo inakuwa kama ni utani, unatoa lile tatizo.
Maanake unatakiwa utafute namna ya kumwambia, sio kwamba yani mimi kabla yako nilikuwa na wanaume watano, nilikuwa nao, inakuwa hai sound vizuri.
Na sio kama ukimwambia kwamba mimi nilikuwa na wanaume wawili au mmoja ndio upendo, hapana. Bali unapunguza upendo.
Okay.
Kwa hiyo hutakiwi kumwambia idadi ya wanaume uliowahi kukutana nao kabla. Kwa hiyo tafuta namna nyingine, yani ya kumfanya tu muwe katika maongezi mazuri, ila sio kumtajia idadi.
Kumtaja idadi. Lakini Bi Habiba hapa kitu kingine ni kusema siri za mwanaume ambaye uliwahi kuwa naye. Yaani kwa mfano labda ulikuwa na mwanaume fulani, umekutana na huyu mwanaume unaanza kumwambia unajua mume wangu niliwahi kuwa na mwanaume mmoja hivi. Alikuwa ananipenda, alikuwa anajua mapenzi, sijui nini. Inakuwa pia sio kitu kizuri.
Yaani sio tu alikuwa ananipenda. Yaani nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho mwanaume hapendi ni kumlinganisha na mwanaume mwingine.
Na mwanaume mwingine.
Kwa wewe hata kama alikupiga, yani mwenyewe ndio umekaa, yani mimi bora tu nilivyoachana na yule mwanaume angeniua. Yaani wewe unaweza ukaona kama unaongea kama upendo, lakini mwanaume yeye hapendi.
Kitu kizuri.
Kwanza hapendi kumlinganisha.
Hapendi.
Ukishasema siri, labda yule labda alikuwa na gari, yani yule pale ingekuwa bila kunipiga bado tungeendelea, au bila kunichiti mimi na yeye ingekuwa sasa hivi tupo mbali. Yani unamfanya yeye sasa ajione sio wa thamani. Umeona? Yani una
Kwa hiyo inabidi utengeze mazingira, kama ni kumsifia umzungumzie yeye, kumsifia umsifie hata mabaya, yani usiongelee vitu vibaya kuhusu, yani usipende kuongelea ongelea, yani umempata mtu basi, yani akili yako, moyo wako vyote Viwe kwa huyo mtu. Usijaribu kuongelea mambo ya mwanaume aliyepita.
Wewe Madam Sophie hupendi kusifiwa wewe.
Napenda kweli, mimi siwezi nikawa na boyfriend anaanza kuniambia hata
Kuna mdada fulani nimekutana naye mzuri, hivyo unajisikiaje?
Yani sipendi, of course, yani lazima niumie.
Basi mwanaume hupasi kumlinganisha mwanaume wako au kumwambia siri za mwanaume wako, hata kama kwa mfano unakuta mwanaume unaishi naye sasa hivi ni maskini, ambaye umetoka ku date naye huko alikuwa labda alikuwa na pesa.
Alikuwa na pesa.
Sasa unasema mume wangu alikuwa na pesa, bila kufanya hivi labda tusingetenga. Unamfanya yeye ajifeel kama inferior, yani ajifeel mdhaifu sasa.
Ajifeel mdhaifu,
Kwa mwanamke sasa, na wewe mdada unaitarajia kuolewa, usije ukathubutu kutaja siri za mwanaume ambaye ulikuwa naye kwa mume wako.
Inakuwa sio poa. Ndio. Kwa hiyo bibi, unataka kuniambia wewe mpenzi wako yani unamficha, yani umwambie au?
Mimi simfichi, ila natengeneza mahusiano yangu, sio kama namficha. Huwezi kumwambia.
Ila ni kweli kuna vitu ambavyo unaweza ukamwambia, kuna vitu vingine hautaki kumwambia, ndio kama hivi tunavyovisema hapa.
Kuna story mnaweza mkapiga huko ulikotokea, lakini kuna mambo mengine hupasi kumwambia ili tu kutengeneza urafiki na mahusiano mazuri.
Yani tunaweza tukasema kwamba yani wewe mwanamke usiwe kilopolopo, yani wewe kila kitu unalopoka tu we.
Haya, Madam Sophie, wape kidonge kingine.
Kitu kingine bwana ni kwamba usimwambie mume wako kwamba unampenda rafiki yake au shemeji yako yani zaidi kuliko yeye, sijui unaelewa? Yani kwamba upo na mume wako afu unaanza kumwambia yani mume wangu, kuna yule rafiki yako ulikuja naye siku ile, yani nampenda kweli, si mkarimu, sijui nini, au yani mume wangu nampenda kweli kakako. Yani kwa kitu ataanza kukufikiria, huyu mwanamke mbona kama anaweza akaanza kukufikiria tofauti. Au
Yani hapo sio tu kwa mwanaume. Hata ukirudi upande wa pili, kwa mfano wewe Sophie, ndo mumeo sasa anakuja kukwambia yani mimi nampenda sana Habiba, nampenda anavyotabasamu, nampenda anavyofanya hivi, wewe utajisikiaje?
Lazima nisikie vibaya, labda naweza nikaanza kuwaza au anataka mtongoze awe naye sijui nini.
Sasa wewe mdada, wewe ambaye umeolewa una mume wako, na wewe unaitarajia kupata mume au unatarajia kuolewa, hutakiwi kumwambia mume wako kwamba unampenda rafiki yake au shemeji yako.
Wale wenye mahusiano wale.
Yaani ndugu yake ambaye tuseme wa kiume, si ndio? Rafiki yake wa kiume au ndugu yake yoyote wa kiume, yani kwamba unampenda sana kuliko, yani hata kama unampenda basi tafuta mazingira ya kumwambia.
Wa kiume. Ila utafute mazingira ya kumwambia. So yani nampenda kaka yako mimi.
Sio nampenda, usifanye hivyo. Tafuta tu
Inakuwa sio ataanza kuwaza huyu mwanamke mbona kama anamtaka.
kama umemiss labda ulitamani uliza tu namna nyingine. Hey, yule mkaka mpole ambaye ulikuja naye siku ile, mbona siku hizi ampotea? Sasa kusema hey, yule mkaka jamani, sijui ni nini.
Nampenda.
We mdada we uache, usije ukaachika. Mimi simo ndo nakwambia hivyo.
Ni kweli. Hauna baya Bibi Habiba.
Yaani sijapoa.
Lakini pia kitu kingine asema yani ni usijaribu kumwambia mume wako labda unamchukia ndugu yake yoyote, anaweza akawa mama mkwe, mama yako mkwe au dada yake, kwamba yani ule wifi yangu namchukia, mpea sijui nini. Usijaribu hata kama yani kuna kitu amekufanyia kibaya. Yani jaribu kutafuta mazingira ya kumwambia kwamba mama nani wifi yangu amenikwaza au mama yako amenikwaza, lakini sio kumwambia kwa sababu tu ya kitu ambacho amekifanya ndio umwambie kwamba mimi namchukia, si ndio?
Yani hapo kikubwa ni kwamba wewe mwanamke sasa labda umeolewa katika hiyo familia, ukawa na migogoro kwa upande ndugu wa kiume, iwe mama mkwe, iwe dada zake, iwe nani, hata kama mumewe akawa anajua kwamba nyie mna migogoro, si ndio? Usithubutu kumwambia kuwa mimi dadako yule namchukia, mimi shangazi yako simpendi. Hapana, tafuta njia nyingine, labda unamwambia mume wangu, mimi yule shangazi najitahidi sana kuwa karibu naye, lakini yeye hataki kuonyesha ukaribu na mimi, najaribu kujishusha, ila yeye hataki kufanya hivi, ila sio kwamba yani mimi namchukia, nafanya hivi lakini hata anielewi.
Simpendi. Ukaribu.
Usithubutu, kwa sababu familia ni familia.
Ni kweli.
Familia ni familia.
Alafu yani sio kitu kizuri yani kuonesha unamchukia mtu. Yani unaonekana kama una roho mbaya. Kwa hiyo
Hata unaonekana una roho mbaya. Kwa hiyo jaribu namna ya kufikisha ujumbe. Yaani hatukatazi au sio kwamba usimwambie mumeo labda ukaona ndo shangazi yako au mama mkwe wako anakutesa ndo ukae kimya usimwambie mumeo, hapana.
Labda kuna changamoto.
Unafikisha changamoto yako namna nyingine, ila sio kumwambia kwamba mimi namchukia, hapana.
Kumwambia kabisa mimi namchukia.
Mwanaume huwa hapendi uwachukie ndugu zake. Ukitaka mwanaume akupende, penda ndugu zake.
Penda ndugu zake.
Kwa hiyo na wewe sasa hata kama ukawa unachukia, umejaribu namna fulani umeshindwa, hawajakuelewa, basi tafuta njia nzuri, maneno mazuri ya kumwambia habibu wako, tabibu wako kwamba yule mtu wewe hivyo.
Tafuta namna. Na kweli yani unajua ni kitu kizuri sana mwanaume akiona unawapenda ndugu zake, unawajali. Hata kuona ni mwenye moyo fulani hivi mkarimu, lakini ile kuonesha unamchukia yani inakuwa kwa kweli sio kitu kizuri.
Sasa kitu kingine pia ni usimtishie mume wako kwamba utamuacha. Unajua kuna wadada wengine ikitokea tu kitu kidogo, yani mimi nitakuja nikuache wewe, sijui nini. Yani hata kama yani kuna kosa limefanyika, hautakiwi kusema kwamba yani nitakuacha sijui nini. Hiyo inaweza ikatengeneza mazingira fulani hivi ambayo sio mazuri kwake.
Kweli kabisa, kwa sababu unajua mwanaume au akili za binadamu huwa linapotokea tatizo kile kitu, unajua maneno yanakaa sana kichwani kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mnavotokea mpo kwenye ugomvi wewe na mwenza wako, sasa usithubutu, yani kwa mfano kama sisi Waislamu nasikia labda nipe talaka yangu kama umenichoka au mimi nitakuja kuondoka. Yani ukifanya vile mwanaume anafanya, yani anajua kwamba kumbe huyu mtu amejiandaa mimi kuniacha. Kwa hiyo siku nyingine ikitokea ugomvi mwingine sasa anafanya kama anakumbuka kile kitu, kumbe wewe unafanya hivi, unataka kuondoka, unatafuta sababu ya kuondoka, yani tayari na yeye ushampa chanzo cha kuonyesha kwamba upo tayari kufanyaje, kuondoka.
Kuniacha. Unatafuta sababu kumuondoka,
Kwa hiyo hutakiwi kumtishia mwenza wako kuwa labda mkigombana kwamba nataka kuondoka, tafuta namna nyingine ya kumwambia hata kama umechukia.
maanake anaweza akaanza kuhisi kwamba huyu mtu hanipendi tena, amenichoka. Kwa hiyo anakuwa anatafuta vijisababu tu vya kuondoka.
Anataka sababu ya kuondoka. Kwa wewe na tabibu wako huko na zabibu wako usithubutu kumwambia kuwa mimi nitaondoka, hapana, tafuta njia nyingine.
Kwa Mkigombana tafuta maneno ya kumwambia, tafuta solution.
Na sio kumtishia.
Alafu unajua bana, mambo ya kuachana achana sio mazuri. Unajua kuna wanawake wanakuwa yani wanapenda kuwa na huyu leo, kuwa na huyu kesho, inakuwa sio kitu kizuri, yani haileti picha nzuri. Hemu ukimpata mwanamume mshikilie kweli kweli. Yeah.
Alafu Madam Sophie umenikumbusha kitu. Wewe mdada uliolewa wewe, wanaume sasa hivi wachache. Ukimpata mwanaume we shikilia, huyo ndo wa kwako. Unajua wanaume wa kukutongoza kudeti nao hawapotei, ila mwanaume wa kukuoa utampata?
Wakukuoa kweli hakuna.
Kwa wewe ulompata shikilia dada yangu, ndo nakupa siri sasa.
Alafu unajua wanaume ni wale wale tu.
Na wanaume wale wale.
Wale wale, yani unaweza ukaona mtu ukaona kwamba hem, ngoja nimwache huyu labda nitapata mtu mwingine. Sasa yani wanaume tabia zao zinafanana fanana, yani unaweza ukasema huyu mwanaume muhuni, sijui nimwache. Wewe ukimpata mwanaume, mwanamke ujue ana nguvu sana ya kumshawishi mwanamke.
Kweli.
Ukimpata mwanaume basi mshikilie, yani kama kuna upungufu unauona basi jaribu kutafuta namna ya kufanyaje, ya kusolve.
Na yeye mshikilie.
Sasa mwingine unakuta amekaa wiki au mwezi na mwanaume kakosa tu kadogo, basi anataka waachane. My dear, utaachana na wangapi eti kungwi?
Ndio hivyo, lakini pia nakushauri, ukiona anakuumiza tafuta njia, usije ukasema kungwi aliniambia ni.
Kwa hiyo ndo hivyo, yani ukipata mume mng'ang'anie kweli kweli, usikubali kumwacha tu kizembe kizembe, mmehaso yani kwa muda mrefu, kwa miaka kadhaa, alafu from nowhere tu mnaachana, inakuwa
Alafu sisi wanawake sasa unakuta mtu umetoka mbali na mume wako, ndio mtu anakuambia hey, yani wewe mume anakutesa sijui si uondoke, umeganda tu. Hapana, ukute yeye ndo anapitia matatizo makubwa zaidi kuliko hata wewe, na ameganda kwenye ndoa yake.
Alafu na zaidi kuliko wewe.
Sasa wewe jifanye kusikiliza ushauri wa watu, yakakushinda kwako ukashindwa kumiliki nyumba yako.
Ni kweli bwana, yani cha msingi hapa ni kung'ang'ania, yani ng'ang'ana mwanzo mpaka mwisho, yani usikubali.
Yaani ubanane hapo hapo, usikubali kuachia.
Wanasema ukimwacha mwenzako wengine watamuokota.
Sasa wewe utapata wapi mwanaume mwingine akukuoa? Huyo huyo ndo wa kwako, baki naye.
Ni kweli. Unaweza ukatoka hapo ukaenda sehemu nyingine ndio ukakuta balaa kabisa, ukakumbuka bora hata kule nilipokuwa.
Afu Harmonize kaimba kuna mazoea jamani. Kwa hiyo unaweza ukaondoka kwa mwenzako ukaenda kwingine, mazoea yakawa nakutafuna.
Mazoea na kweli. Kwa hiyo I say ni vitu vizuri sana ambavyo mtazamaji umejifunza. Unatakiwa uvielewe. Wewe mwanamke usipende kuongea ongea. Unajua sisi wanawake, mwanamke ni kioo cha jamii, cha familia. Kwa hiyo usipende kuongea ongea, kuna baadhi ya vitu ambavyo hutakiwi kuvisema sema kwa mume wako. Mwambie vitu, mweke wazi baadhi ya mambo, mwambie ukweli. Lakini cha msingi huyo mume wako ulionaye, huyo mpenzi wako ambaye una malengo naye, ng'ang'ania naye, usikubali kushauriwa kuachana naye. Kama kuna changamoto, tafuta njia uzisolve. Na leo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Usiache kutufuatilia katika social media zetu, usiache kufuatilia YouTube channel Alute Media, lakini pia TikTok. Madam unatumia TikTok jina gani?
Habiba Love.
Lakini pia mimi hapa ukienda TikTok kule andika Cute Sophie utanipata na utapata madini mengi mazuri. Karibu katika kipindi chetu. Bye bye, tunakupenda.